Leo nimeona nije tena kwenu tuongelee kuhusu wasanii. Video ya kwanza tuliongea kuhusu wanaume weupe. Leo nakuja kuhusu wasanii. Wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie na wasanii wengine sehemu zote duniani. Hivi kwa nyinyi wasanii wa kiume, hii jambo limekuwa kubwa sana, alafu naona watu hawaliongelei, ila mimi leo nimeamua kuliongelea. Nataka nijue, nataka nione. Hivi kuna sheria ambayo imewekwa kuwa msanii wa kiume asuke, msanii wa kiume atoboe pua, msanii wa kiume avae hereni, msanii wa kiume avae nguo za kike? Eti jamani, tunaomba majibu wasanii, tunaomba majibu wasanii wa kiume. Hata hapa kwetu TZ kuna baadhi ya wasanii wengi sana wanatoboa pua, wanavaa hereni puani, Mnasuka, bado haitoshi, mnapanda majukwani na magauni, madela, alafu ni wa kiume. Kama unatafuta muonekano, unafanya kitu kitafuta muonekano wa uhalisia, kwa nini usichukue mtu ambaye ana uhalisia wake? Sawa, unaimba maudhui ambayo yanahitaji uhalisia, kwa nini usichukue mtu ambaye anafiti katika uhalisia na uwe wewe? Au ndio mnasema kwamba msanii ni kiraka? Mtuambie, mtuonyeshe kifungu au sheria na kanuni za usanii zinazo kuruhusu wewe mwanaume msanii wa kiume ufanye hivyo vitu. Mjini kuna misemo imeibuka, mwanamke anaitoboa pua huwa anaonekana ni malaya, si ndio? Je, mwanaume anaitoboa pua na anaweka hereni kabisa au kipini puani, Yeye tunamhitaji? Ikiwa mwanamke anaitoboa pua na kuweka kipini anaitwa malaya, mwanaume anaitwaje? Basi sawa, mtuweke wazi kama mnasapoti, maana hatuwaelewi. Hata kama ndio brandi, kutafuta brandi, haya mambo yanaboa sana. Wanaume tumeisha. Wanaume wanapungua, na chanzo ni hawa wasanii, chanzo ni wasanii ndio wanaharibu kizazi chetu. Unakuta mtoto mdogo yuko mtaani hajulikani hata nini, hata hana nini hii wala lile. Mtoto mdogo anasuka wa kiume, mtoto mdogo anatoboa masikio, anatoboa pua, anavaa vipini, kisa tu ni role model wa msanii fulani, kisa tu role model wake ni msanii fulani. Tuiangalie ya mambo mnatuharibia.